Leo tarehe 7 mwezi wa 7 ni siku ya kuzaliwa ya mamake Diamond Platnumz, Bi Sandra, na mwanaye Diamond ametumia Instagram kuandika ujumbe mahususi kabisa kwa ajili ya mamake, lakini vile vile kutoa wosia wa mapema kabisa kabla mambo hayajawa sio mambo, wosia ambao anaeleza ni mali gani ambayo ikitokea siku amekufa mamake atarithi. Ameandika kwa kuweka mahojiano ya kitambo ya kipindi cha Mkasi enzi hizo, ambacho kipindi maarufu sana kilikuwa kiongozwa na Salama Jabri, na akaandika, nasikitikaga sana wanapojaribu kulinganisha thamani yako kwangu na mtu yoyote, na kusahau kuwa pasipo wewe kunizaa na kunilea kwa shida na tabu, leo hii hakuna yeyote ambaye angeniona wa maana. Ikiwa wewe ndio ulonifanya mimi nikawa duniani, basi you will always be my first priority, then the rest will follow. Dharau na manyanyaso uliopitia kwenye kunilea hakuna anayejua. Tabu na shida ulizopitia kufanya hadi leo walau nionekane mtu mbele za watu. Eti mtu kirahisi tu anatokea na kukulinganisha na mtu. Mama, Madale is your house. Na ikitokea kesho nimekufa, pia nusu ya mali zangu zote ni zako. Mwanao napambana usiku na mchana kwanza kwa ajili yako. Walau ujifariji kwa magumu uliopitia kwa kunilea kwangu. I want you to enjoy the life as much as you can. Maana sina cha kukulipa zaidi ya hicho. Happy birthday mama, I love you sana. Na akawa amemtag pale mamake, Mama Dangote. Kwa hiyo ni maneno mazito kabisa ya Diamond Platnumz kwa mama yake, akisema kwamba mama yake ndio kila kitu, na siku ikatokea amepotea duniani, ametoweka duniani kwa maana ya kifo, basi nusu ya mali zake zitaenda kwa mama yake, na nusu inayobakia pengine ndo itajulikana watakaochukua, lakini naamini pia watoto wake watatu na kama akiongeza wengine watakuwa na sehemu kubwa pia ya urithi wa baba yao. Ni kama usia wa mapema, na watu wanashauri kwamba ni vyema sana baba ama mama wakawa na desturi ya kuacha usia mapema, kwa sababu usipoweka mapema hivi vitu, ikitokea kifo cha ghafla na mambo kama hayo, basi kuna kuwepo na mshike mshike kweli kweli, hasa kwa watu kama hawa ambao wana mafanikio, wana utajiri mkubwa na mambo kama hayo. Ili kuepusha shari ni mapema sana. Lakini huu ni usia ambao ameuweka kwenye posti tu. Sasa sijui kisheria kama amekwisha wahi kuainisha haya mambo au sio, lakini matajiri wakubwa kabisa duniani wana desturi hiyo ya mapema kabisa, kila mtu anajua anaambulia nini siku mzazi wao akipotea duniani. Wewe una mtazamo gani kuhusiana na wosia huo pamoja na ujumbe mzima wa Diamond Platnumz? Kuna kitu gani ambacho umejifunza katika hiki ambacho amekiandika? Lakini sisi pia tumtakie birthday njema Mama Dangote, na Mungu amjalie maisha marefu yenye afya tele. Subscribe kwenye channel ya SNS ili kupata taarifa nyingi zaidi.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.